Atadhani kwamba ni somu ya lazima, kwa sababu wa amara nnas, akishiasikia wa amara nnas bisiyami, akawaamrisha watu waifunge. Mutafaqun alayhi. Lakini kutoka na hadithi ifuatayo ya Muawiya inafahamika kwamba ni somu ya sunna. Wa an Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu qala, toka Muawiya bin Abi Sufyan Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kwamba sami'tu Rasulullah yaqul, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisema, inna hadha yawm Ashura, hakika hii siku, maana ilikuwa imefikia sasa hiyo siku yenyewe, akasema hakika hii siku ya Ashura, lam yaktubillah, lam yuktaba alaikum siyama, haikuandikwa kwenu, sio faradhi kwenu kuifunga. Wa ana swaimu, na mimi nimefunga. Kisha akasema faman shaa sama, mwenye kutaka afunge, wa man shaa falyuftir, na mwenye kutaka kula mchana ale mchana. Mutafaqun alayhi, kuonesha kwamba hadithi somo hiyo sio faradhi, japo mtume alikutwa anaifunga tangia angali katika mji wa Maka, mpaka wangapo tafsiri ndio faradhi ilikuwepo, mpaka ilipofaradhishwa Ramadhani ndipo akaja kuzungumza kwamba sio faradhi kuifunga bali ni saumu ya sunna. Kisha akasema wani Ibn Abbas radhiallahu anhu, kutoka kwa huyo huyo Ibn Abbas Mwenyezi Mridhie, kutoka Ibn Abbas Mwenyezi Mridhie, kala amesema kwamba lamma soma Rasulullah yaumi Ashura, alipofunga Mtume sallama hii siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, wa amara bisiyami, na akaamrisha watu waifunge. Qalu, walisema ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan nasara, hakika hii siku wanaitukuza Mayahudi na Manaswara. Hali ya kusawamu Mwenyezi Mungu ameshateremsha aya nyingi na sheria nyingi za kutofautiana Mayahudi na Manaswara tangia aliposema kwamba njia iliyonyooka ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, sio njia wale waliokasirikiwa waliopotea. Maana yake kutofautiana na Mayahudi na Manaswara ni msingi katika misingi ya dini ya Uislamu. Njia yao na njia yetu ni tofauti, tangia kwenye itikadi mpaka kwenye mila, tangia kwenye sheria mpaka kwenye mambo sikukuu na ni mambo yote kutofautiana na wao ndio malengo na ndio msingi wa dini ya Uislamu. Kwa hiyo alipokuwa amesha kuwafundisha hayo yote na Mwenyezi ameteremsha aya nyingi kwamba hawatakuridhiani Mayahudi wala Manaswara mpaka mfuate mila yao. Mwenyezi atahadharisha kufuata mila zao, atahadharisha kuwaiga, kufanana na wao katika mambo yote, tusherehekee sikukuu zao, tukakatazwa. Kwa hiyo yote hayo ikawa maswahaba walielewa, ndio wakamwambia Mtume, mbona Mayahudi siku hiyo wanaitukuza? Sasa ndipo Mtume akasema kwamba akasema kapteni anasema kwamba faqala idha kana al-aam al-muqbil insha Allah sumna al-yawm at-tasi'a. Kwa hiyo itakapofikia mwakani, yani mwaka ujao, utapofikia mwaka ujao, kwa kutofautiana na Mayahudi tutafunga tarehe 9 kwa kushindikiza ile tarehe 10. Qala, akasema sahaba huyu akasema falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haukufikia ule mwaka ambao alikuwa ujao, isipokuwa Mtume sallallahu alikuwa amekushafishwa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Rawahu Muslim, pale na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa fi lafdhi la, katika matamshi mengine Mtume sallallahu akasema sallallahu alaihi wasallama, la in baqitu ila alqabil, nikibaki hai mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi, nitafunga tarehe 9 kwa kushindikiza ile tarehe 10 ili nitofautiane na Mayahudi, yani ma yaumi Ashura. Rawahu Ahmad Muslim, imepokelewa na Ahmad na Muslim. Wa anhu radiyallahu anhuma, na kutoka kwa huyo huyo sahaba Abdullah ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhie, amesema kwamba qala Rasulullah sallama, kwamba amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani juu lake, sumu yaumi Ashura, fungeni hiyo siku ya tarehe 10 Muharram, wa khalifu fihi alyahuda yani muwakhalifu, mtafautiane katika kuifunga na Mayahudi. Sumu yauman qablahu au yauman baadahu, fungeni siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Maana namna ya kufunga, unafunga tarehe 9 na tarehe 10 au tarehe 10 na tarehe 11. Na wanachuoni wamepasisha wengine kufunga siku 3, 9, 10, 11, wakasema daraja, wakapanga daraja za kuifunga, ima kufunga zote tatu au kufunga mbili. Lakini katika hadithi hii Mtume akatupangia akasema yauman qablahu au yauman baadahu, siku moja kabla yake ya kuishindikiza au siku moja baada yake ya kushindikiza. Rawahu Ahmad, na Ahmadi. Kwa hiyo kwa kumalizia, faqtida'u siratul mustaqim mukhalafatu ashabul jahim, qala Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah amesema katika kitabu chake ambacho unwani yake ikhtilafu, yani iqtida'u siratul mustaqim mukhalafatu ashabul jahim. Malengo na maksudio ya njia iliyonyooka ni kuwakhalifu watu wa njia ya motoni. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba yani siratul mustaqima, yani sio njia iliyonyooka, akamalizia ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, sio njia wale ukasirika waliopotea. Kwa hiyo inabidi tuuelewe Uislamu kwa misingi kama hiyo na tuweze kutofautiana na Mayahudi wa Manaswara, na wao wamefanya juhudi kubwa sana ya kufanya ummati Muhammad sallama tuwe tufanane na wao, tuwe kama wao, ili watuambukize mila zao, tuishi kama wao, tusherehekee sikukuu zao, tule kama wao. Basi unakutana wamefanya juhudi kubwa sana mpaka tumefikia sisi kuwa mfano wao na kuishi kama wao na kufanana na wao. Kwa hiyo inabidi tujitambue na tujikwamue na tuwe huru, tujue kwamba Uislamu ni dini ya kuwa huru kwa utamaduni wetu na mila zetu. Tuko huru, yani tunapaswa kuwa huru kwa mila zetu na utamaduni wetu, tuuhiishe ili tuweze kuwa tofauti na wao, na hiyo sheria Mwenyezi itakuwa ni nyepesi. Lakini tukifanana na wao, sheria Mwenyezi Mungu itakuwa ngumu si kuitekeleza, na watatuambukiza mila zao, na tukishirikiana pamoja, tukiwa pamoja na wao wanatumeza, tunakuwa kama vile hatupo. Nuru ya Uislamu inazimika katika jamii, katika nyanja zote, kwa sababu ya kufanana na wao. Kwa hiyo ndugu Waislamu, iqtida siratu mustaqim mukhalafatu ashabul jahim. Zimekuja ili jambo, hii maudhui ina mambo mengi sana. Tungekuwa na muda tungeweza kuizungumzia hii maudhui kama vile ndani ya kitabu cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atuoneshe haki kama ndio haki tujue kuifuata, tuoneshe batili ambayo ndio batili tujue kuiepuka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة جميعا وعن معه بعفوك وجودك يا أكرم الأكرمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات نستغفرك إنك أنت الغفور الرحيم وأنت البر الكريم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.